Sasa mimi kwa upande wangu mimi nimejitoa. Mimi nimejengua kwenye tuzo zake. Hiyo ni taarifa ambayo nawapa tu rasmi tu Nyago watu, yani msanii yoyote wa Nyago. Nishaongea na uongozi wangu, wamekubaliana na hilo, hakuna kuingia kwenye tunzo ambazo hazieleweki ni za nini? Zina maana gani? Ni za nani? Nani amezileta? Na kwa atupe vitu ambavyo vinaeleweka, tuzo ni ya nani, ni huyu hivi na hivi na hivi, ili tuelewe tunaingia kwenye tuzo za nani. Kwa hiyo ni mtu tu binafsi ametengeneza kwa sababu ya manufaa yake, kwa sababu siku hiyo aliwafukuza watangazaji wote. Akamwambia msichukue matukio. Ama matukio yamenunuliwa. Ina maana sasa ni mtu binafsi anatengeneza pesa zake. Kwa sababu ukiwa taasisi huwezi kuzuia watu kuchukua vitu vyako, kwa sababu unataka vitu viende kwenye jamii. Sasa wewe unazuia watu. Alafu media yenyewe unaichukua haina hata ruhusa ya kuchukua video ya Nyago. Kwa sababu mimi ukiwa media ambayo umeanza huwezi kuchukua video yangu hivyo hivyo. Sasa hiyo media ndio imeruhusiwa pale kwa sababu imempa hela, kwa sababu ni ya manufaa, afanye kwa manufaa. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye ametengeneza vile kwa sababu ya manufaa yake. Kikubwa anachojipandisha nacho kiburi ni ile kwamba yeye ana cheo, ana ushikaji hata na cheo. Kwa sababu hata kwenye cheo pale office center yeye hamna. Sema ni yeye tu anaamuaga tu kukusanya watu, lakini yeye pale ana cheo. Ni wagawaji wa tuzo wa Nyaru Trending ambazo ndio tuzo mama za nyumbani. Washa mute. Kwa sababu anajipendeza pendeza, mimi nilivunja tuzo kwa sababu ya hasira ya Nyago alinizomea. Sasa uzomea ndo uvunje tuzo.
Amesema zile ndo tuzo za kuvunja zile.
Mbona mimi sasa mbona siku ile mimi sijashinda, mbona sijavunja? Na sikutoka kwa
Na mara hizi ambazo hujashinda ndo kama ambazo hazitakiwi kuvunjwa. Zile zingine Manyarugusu trending manini nini zile zingine zote zile ndo za kuvunja. Kwa mtazamo wake amezungumza.
sehemu gani? Tupo Nyarugusu.
Zungumza hivi.
Tuko Nyarugusu sisi. Tuzo zetu zinazoitwa ni Nyarugusu Trending Award. Ndio tuzo mpaka Wasafi nafanya interview alizizungumzia. Zile sio tuzo, zile ni tuzo za mtu binafsi. Amos akiamka akistuka yeye nagawa tuzo leo.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Watu walitegemea labda Nyagoman hawezi tena kuja kuachia kazi, labda pengine angeachia Dogo Zuu anaachia kwake au Janja Nesto anaachia kwake. Lengo ya swala la kufanya na Janja Nesto kwa kipindi hiki ilikuwa ni ipi?
Kwanza ni kumpa attention naye kwa watu, kwa sababu naamini Janja Nesto na yeye bado anaendelea kujitafuta kama tunavyoendelea kujitafuta sisi wote. Kwa hiyo kubwa kwanza tunamtangaza sehemu ambako na sisi tulifika. Baada hapo atakuja kuachia kazi zake sasa yeye mwenyewe, ambayo kwamba kuna mikakati ambayo tumeweka. Kwa hiyo kikubwa tu ile ni kuendelea tu kumtangaza na yeye. Yeah.
Naamini kwa namna fulani pia unaweza ukawa miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanakutana na comment za watu labda kuzungumza wanavyotaka, hususan ukizingatia ukiimba nyimbo ambayo pengine unachanganya lugha kama Kibembe na Kiingereza hawakosi cha kwao. Hii unakuwa unaipokeaje mpaka sasa?
Unajua sisi toka tumeanza kuna watu wengi wanatuponda, hata tukiimba Kilugha watu wanatuambia Kilugha kitu wafikisha sehemu yote. Sasa hivi tumehamia kwenye lugha za watu wanatuambia tena mnaua muziki wa kwetu. Sasa hatuelewi tufanye nini. Lakini kikubwa sisi ni watu ambao tunasikia, lakini kwa vile tunavyovisikia tunarekebisha baadhi na vingine tunaachana navyo. Kwa kikubwa waendelee tu comment, kwa sababu comment zao ndio zinafanya sisi tena tunarekebisha pale tulipokosea. Yeah.
Kwenye kundi zima la Kiriwi, nafikiri wewe unaweza ukawa kama wa kwanza hivi ambao ulitanguliza Kiingereza. Anakuja Janja Nesto. Tutegemee pia kumuona Dogo Zuu pia anafanya hivyo kwa wimbo wake ujao, au ni kama mna stop kwa hapo?
Kwa Kiingereza sio kila mtu anaweza akanata. Kuna ile minato ya Kiingereza, kwa sababu huwezi kuja kumweka Bobu kama Janja. Janja sema yeye ni mwanafunzi ambaye kwamba anataka afanye kama mimi, yani muda wote anataka afanye kama Nyago. Kwa hiyo ndio maana Janja unakuta hata na mla alimetisha sana. Kwa hiyo kikubwa sio kila msanii anaweza kufanya vile. Kwa hiyo Zuu, nadhani Zuu ana muziki wake, ataendelea kupiga muziki wake anaozoea. Bobu ana kazi zake, ataendelea kufanya. Anasema Janja ndio bado anajitafuta tafuta engo yake iko wapi. Kwa hiyo waendelee kumsikiliza, nadhani ana engo nyingi sana, na hata hivi karibuni atachia ngoma nyingine na Zuu. Yeah.
Kwenye wasanii nafikiri kunakuwa na ile namna ambavyo mtu anaweza akawa anakaa ni msanii mkubwa, haijalishi ni mkubwa, anakuwa anasikiliza wengine. Kwa namna fulani pia tunaweza tukasema kwa upande wa Janja Nesto sasa kwenye kumsemea, maana naamini kuna muda mwingi sana mnakaa mpo naye. Anaweza akawa kama amechukua kakitu angalau kwa Shela, huyu Shela wa My Darling ya Diamond au vipi? Maana kidogo ni kama wanataka kusound sawa sawa kisauti.
Kwa kusound kama Shela hapo hamna, kwa sababu Janja ni mtu ambaye kwamba anataka afanye kama yeye. Lakini watu wengi wamesha comment hivyo kwamba dogo kama anaenda kwa Shela hivi na nini. Kwanza kwa mimi kwa upande wangu mimi namwambia tena kazi hivi, kwa sababu ukiwa unafananishwa na mtu mkubwa ambaye ameshafanya vitu vikubwa tofauti na vitu vyako, hiyo unatakiwa ujipige kifuani, kwa sababu wachache sana ambao wanaambia jamaa anafanya kama fulani. Kwa hiyo kikubwa yeye aendelee kuongeza bidii, ajitafute kwa njia zake, na akiona huko kwa watu wanataka hiyo muhimu.
Mziki hauna mwenyewe mzee.
Sawa.
Yeah.
Twende straight kwenye tukio ambalo lilifanyika kwa hapa za ugawaji wa tuzo. Moja kati ya vitu fulani hivi kabisa ambavyo mimi binafsi natakiwa kuanza navyo ni kuhusiana na kitu ambacho kidogo ni kama ndio kimeonekana kinaleta kama jamu hivi. Watu wanazungumza oh, hivi hivi hivi. Tukio la Kyzzoboy kumuita Dogo Zuu apige picha kwa sababu labda yeye kwa upande wake anaweza akawa alikuwa ni mshindi, anatamani pia mshindi mwenzake wa kike wapige picha. Ilitafsiriwa kwa nafasi nyingine labda kutokana na wewe namna ambavyo ume react pale au kuamua. Hii labda kwa upande wako natamani nifahamu kwamba ulireact vile labda kutokana na nini? Kipi ambacho labda pengine unaweza ukawa ulikuwa nacho ulikiona kwamba hapa sitaki kumruhusu huyu aende pale.
Kwanza mimi ni baba wa Zuu kwenye mziki, kwa kama baba nina vingi vya kumwepusha mwanangu. Kwa hiyo kuna vitu mimi niliviona ambavyo yeye Zuu hawezi kuviona, hata Kyzzoboy hawezi kuviona. Kwa hiyo kikubwa mimi niliamua kwenda kupiga picha naye kwa sababu kuna sababu nyingine. Ndio maana nilipomaliza nikamwambia aende kwa kina Zuu akapiga picha na Zuu. Sababu naamini kwa kina Zuu kuna ulinzi zaidi. Kwa hiyo mimi naelewa wasanii wa hapa. Kwa hiyo kikubwa siwezi kumzungumzia sana Kizo kwa sababu picha sio issue sana. Kikubwa tu nilikataa. Yeye si mkubwa.
Au labda hajapitia utaratibu ya kuja kukuona.
Yeye ni mkubwa. Yeye anavyojichukulia ni mkubwa. Picha ya nini sasa? Sisi ambao ni wadogo tumuombe picha. Kwa nini amwombe Zuu picha sasa? Sisi mkubwa angepiga picha yeye mwenyewe apost. Wewe umeona mimi hata ameposti picha yeye mwenyewe. Lakini huwa anatafuta attention. Sasa attention sisi tumekataa. Ndio maana nimekwambia mimi ni mkubwa. Lazima nijue huyu anatafuta nini, anataka nini. Kwa hiyo sisi tulimbania sasa.
Ingetokea labda anakuja kwako kwenye kukuomba kabla ya kupanda pale jukwani na kusema Dogo Zuu naomba njoo utupige picha, ungeikubali hii au labda msimamo ungebaki ule ule?
Mimi singepiga picha naye. Why uniombee picha pale? Mimi toka nimefika hapa Kizo hajawahi kufika nyumbani kwangu. Hajawahi kuja kuniona eti blazo umetoka au umekuja na nini, hongera na kazi. Hajawahi kunipata hongera. Sasa wewe unafiki tu ndio kufanya kwenye ukumbi. Si unafiki huko. Si una vitu vyako ambavyo unavitafuta ambavyo unaona mimi ndio vitakusaidia wewe. Kwa hiyo sisi ile tumecancel, hatuwezi kufanya huo ujinga. Kama ulishindwa kuja kutuangalia kipindi tumetoka kwenye safari, kuja kutupa pole na safari na nini na nini. Why kumbi ndio uje kupigwa picha na sisi? Na maana unatuona sisi chochote, tulichokifanya hakina chochote. Kwa hiyo endelea kupambana na maisha yake. Lakini ajua ameisha, hakuna chochote.
Taarifa ambayo ipo
Toka avunje tunzo anatembea na laana na laana inamuumiza. Huwezi kuvunja zawadi za watu mzee wangu. Sasa hivi anajipendekeza pendekeza, unaona interview zake anajipendekeza pendekeza, lakini wagawaji wa tuzo wa Nyaru Trending ambazo ndio tuzo mama za nyumbani washa mute. Kwa sasa hivi anajipendekeza pendekeza, mimi nilivunja tuzo kwa sababu ya hasira ya Nyago alinizomea. Sasa uzomea ndo uvunje tuzo.
amesema zile ndo tuzo za kuvunja zile.
Mbona mimi sasa mbona mimi siku ile mimi sijashinda, mbona sijavunja? Na sikutoka kwa
Na maana hizi ambazo hujashinda ndo kama ambazo hazitakiwi kuvunjwa. Zile zingine Manyarugusu trending manini nini zile zingine zote zile ndo za kuvunja. Kwa mtazamo wake amezungumza.
sehemu gani? Tupo Nyarugusu.
Zungumza hivi.
Tuko Nyarugusu sisi. Tuzo zetu zinazoitwa ni Nyarugusu Trending Award. Ndio tuzo mpaka Wasafi nafanya interview alizizungumzia. Zile sio tuzo, zile ni tuzo za mtu binafsi. Amos akiamka akistuka yeye nagawa tuzo leo. Zile ni tuzo za mtu binafsi. Alafu tena kwa anachokosea anajiita baraza la sanaa. La wapi? Baraza la sanaa mzee wangu ni sehemu moja tu. Liko makao makuu Dar es Salaam. Kwa hiyo huwezi kuja kuanza kuwa na baraza la sanaa lingine ambalo liko Tanzania. Tanzania mko kwenye nchi moja afu tume baraza la sanaa ziko kama zaidi ya mbili. Haipo hiyo mzee wangu. Yaani hata kwenye tawi la baraza la sanaa hawamjui. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme kwamba zile record award kwa upande wangu mimi ni za mtu binafsi. Sasa mimi kwa upande wangu mimi nimejitoa. Mimi nimejengua kwenye tuzo zake. Hiyo ni taarifa ambayo nawapa tu rasmi tu Nyago watu, yani msanii yoyote wa Nyago. Nishaongea na uongozi wangu amekubaliana na hilo, hakuna kuingia kwenye tunzo ambazo hazieleweki ni za nini. Zina maana gani? Ni za nani? Nani amezileta? Na kwa atupe vitu ambavyo vinaeleweka, tuzo ni ya nani, ni huyu hivi na hivi na hivi, ili tuelewe tunaingia kwenye tuzo za nani. Ukituambia sisi eti record award ni ya, kama ndio record award ni ya pale center pale. Center pale kuna watu wake. Kuna supervisor, yule supervisor kama tuzo ni za kwake lazima kuwe muhuri wa NRC kama ERC. Uwe pale. Sasa hatuoni huo muhuri uko wapi? Saini ya watu wa viongozi wa Nyarugusu wako wapi? Haipo. Kwa hiyo ni mtu tu binafsi ametengeneza kwa sababu ya manufaa yake. Kwa sababu siku hiyo aliwafukuza watangazaji wote. Akamwambia msichukue matukio. Ama matukio yamenunuliwa. Ina maana sasa ni mtu binafsi anatengeneza pesa zake. Kwa sababu ukiwa taasisi huwezi kuzuia watu kuchukua vitu vyao kwa sababu unataka vitu viende kwenye jamii. Sasa wewe unazuia watu. Alafu media yenyewe unaichukua haina hata ruhusa ya kuchukua video ya Nyago. Kwa sababu mimi ukiwa media ambayo umeanza huwezi kuchukua video yangu hivyo hivyo. Sasa hiyo media ndio imeruhusiwa pale kwa sababu imempa hela, kwa sababu ni ya manufaa, afanye kwa manufaa. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye ametengeneza vile kwa sababu ya manufaa yake. Kikubwa anachojipandisha nacho kiburi ni ile kwamba yeye ana cheo, ana ushikaji hata na cheo. Kwa sababu hata kwenye cheo pale office center yeye hamna.
Sema ni yetu anaamuaga tu kukusanya watu, lakini yeye pale hana cheo. Wenye cheo pale haongei, sisi tunawajua. Yeye ana ushikaji na watu wenye cheo pale. Sasa wale watu wenye cheo ndo wanaweza kuamini, bwana mimi na tunzo zangu nifanye hivi na hivi na hivi na nitaziweka kwenye ndani yenu. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sipo kwenye hizo tunzo. Kwa hiyo mimi tunzo ninazojua na focus yangu kubwa ni Nyarugusu Trending Award. Tukishindwa huko tuseme kashinda, tutampa hongera zake.
Kwa rasmi kabisa tutegemee tuzo ambazo pengine wataziandaa wao, hata wasikuweke, hata kama sio ya kuapply tena.
Yaani tunzo zote kwanza niongee vizuri. Tunzo yoyote. Yaani mimi ukiniona kwenye tunzo mimi utaniona kwenye Nyarugusu Trending Award, tofauti na hapo nione za Tanzania nzima. Tofauti na hizo tunzo mbili. Ukileta tunzo yako nyingine unatakiwa kwanza uje kwenye uongozi wangu waambie hizi tunzo ni za hivi hivi, tujue wewe lengo lako ni nini. Sio tu umeamka tu leo naona tunzo zako. Yeye utoniona.
Kuna kauli fulani nimeisikia kwamba wewe kwenye kuandaa vitu kama tuzo mtu anatakiwa kutofautisha kidogo kwa mazingira haya na pengine ya Kitanzania. Hii labda tunaelewesha kivipi?
Yaani wanitofautisha kwa sababu gani? Kama nikiwa msanii ambaye nafanyia Kigoma mjini pale, watu watanielekeza ni msanii wa Kigoma mjini ameshinda tunzo la msanii bora wa mwaka wa Kigoma mjini. Nikiwa Nyarugusu ameshinda tunzo ya Nyarugusu nini na nini na nini. Sasa hizo record award manini mara si ndo baraza la sanaa. Sivielewi. Kwa hiyo ile utofauti unaweza kaja mimi nikiposti tunzo ya mtu ananiuliza tunzo ya wapi? Nitaongea ni ya wapi? Kwa sababu tunzo ambazo wanajua mimi nishindanishwe nazo ni ya Tanzania nzima na Nyarugusu, kwa sababu ndio sehemu mbili ambazo wanazofanyia muziki. Unaona hivyo vitu. Kwa hiyo kikubwa wao wananitofautisha. Sasa siwezi nikapokea kila tunzo inayokuja tu. Kwa sababu mimi ni Nyago ya tuzo alafu na hizi tuzo za heshima heshima. Yaani kila mtu akishaninyima tuzo ya msanii bora ndo analeta sasa tuzo ya heshima ili tu awazuge watu. Tulimpa tuzo ya heshima. Sasa tuzo ya heshima ni nini?
Msanii mwenye mapinduzi.
Mapinduzi gani niliyafanya? Sisi ni watu ambao tulileta tu kama ni unajua ni ile mtu umebuni. Bana hapa tulikuwa tunafanya mziki wa hivi. Sisi hatuwezi kufanya hivi kumzidi fulani. Kwa nini sisi tutengeneze kama mziki wetu? Mziki wetu ndio tukasema huu mziki wetu tutakuwa tunapiga biti za watu, lakini mziki wetu tu tunaimba kwa kibembe. Ndio kitu nilichokiletaga mimi. Lakini sijaleta mapinduzi. Mapinduzi gani sasa? Nimepindua nani? Na nani alikuwa kwenye kiti? Na sasa hivi nani mwenye yuko kwenye kiti? Na maana ni vitu ambavyo watu hawaelewi. Tulipewa tuzo za heshima watu wawili. Diki naye na akili yake ndogo naye akapokea. Yaani mtu aelewi unachukua tuzo ya nini? Mimi mwenyewe nilikuwa sema labda nimepokea kwa sababu generation yangu labda amechukua labda generation yangu, lakini nikamwona mwingine amechukua. Sasa ina maana gani? Ina sasa sio wote tunaheshima heshima gani? Na bado tunaendelea kupambana. Kwa hiyo kuna vitu wanakosea lakini hawaelewi kama wanakosea wapi. Na ndio maana nimesema kwamba tuzo za mtu binafsi mimi siwezi nikaziwe. Yaani mimi sitaki tena kuweka kwenye hivyo vipengele. Wale ambao wataendelea kushindana kwenye tuzo zake waendelee, mimi nimejitoa.
Saba, na hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nyagoman ndio nipo naye kwa siku ya leo. Tunazungumzia muziki lakini pia tunazungumzia taarifa ambazo pengine ulitamani kuzifahamu kutoka kwake. Sasa hivi wamejiondoa rasmi kabisa kama Kirui kwa ujumla kwenye tuzo za Record Award. Ina maana tuzo ambazo pengine zitatolewa kwa 2025 tuthibitishe kwamba mtu kuwepo tena au asiwaweke au
Sitokuwepo. Sio sitokuwepo, sitokuwepo.
mbona kama kwa tetesi za watu ndo kama wanasema kwamba hizi sasa ndo za Nyago hizi, alitakiwa kusubiri labda zichukue tena.
Sina huo muda kusubiri tuzo za mtu. Mimi hata za mwaka jana, mwaka juzi zote zilikuwa za kwangu. Sasa mimi za huu mwaka sina muda kusubiri tuzo za mtu kwa sababu mimi najua tuzo za Nyarugusu Trending Award zipo kwa ajili yetu, kwa sababu tena mwaka jana tena nilizichukua. Kwa hiyo zije tuongee kwenye fact, leta kazi, tubishane kwenye kazi. Kama una kazi tulia nyumbani kwenu. Why uende ukaonge watu hela kwa sababu upewe tuzo ili uonekane tu umemshinda Nyago? Na mimi nimshinde Nyago tu nionekane. Mimi nakwambia hizo tunzo mzee wangu. Kyzzoboy ameanza kuniandikia njoo uchukue tunzo yako kabla hata tunzo hajagawa. Ina maana mtu amejua matokeo toka muda yuko nyumbani kwao. Anajua tu mimi naenda kushinda. Sasa ni tunzo gani hizo? Tunzo ziko hivyo. Kwa hiyo ulikuwa unawapanga nao bana, mimi nataka nichukue hii, nichukue hii. Kwa hiyo ina maana kwa kikubwa mimi nimejiondoa na sijajiondoa kwa sababu nimekosa, nimechunguza tunzo ni mimi zina maana gani? Ni tunzo gani? Nani akazileta? Zinatusaidia sisi nini? Zinapeleka muziki wetu wapi? Kwa hiyo nikaona hamna kitu hapa, nimeyusha tu kushusha watu wengine azi yao ishuke. Kwa hiyo imetengenezwa kwa sababu ya mtu binafsi, ni maslahi ya mtu binafsi. Ni sasa na zile tunzo zilizokujaga za mwaka gani ule? Zile sijui za BMKV Award, BM
21, 20.
Sasa yule amezigeuza zikawa tu record award, kwa sababu siku ile tena alikuwa anasimamia zile zile tuzo tena alikuwa ni Amos. Mimi siku nataka kuingia ukumbini, Amos alitaka kunifukuza siku hiyo. Anataka kunifukuza. Wewe ulikuwa unaturingia nini na nini? Sasa kwenye tuzo mambo gani ya kutuwaringia? Tuzo zinahusiana na nini? Sasa bahati nzuri pale kukua kaka yangu ambaye anaitwa baba mzazi ndo akamruhusu, amwambia ingie huyo. Ndo mimi kupata nafasi ya kuingia. Msanii ambaye niko kwenye vipengele vya tuzo ninafukuzwa. Unako amebadilisha tu jina, akaona ngoja niweke sasa record award na nini, nipige zangu watu hela.
Ni hivyo, yani ni mtu tu binafsi ametengeneza vitu vyake, sio taasisi. Sasa mimi sio kushindana tena kwenye tuzo za mtu binafsi. Leta taasisi, taasisi fulani tuna tuzo hivi na hivi na hivi na hivi. Fresh. Ndakuwa.
Natamani pia nipate mtazamo wako kuhusiana na hapo hapo kwenye tuzo. Nafikiri kuna kipindi fulani kwa madai yake aliwahi kusema kwamba walitangazaga kwamba vigezo vya watu kuchukua tuzo itakuwa 1 2 3. Wewe unaweza ukawa miongoni mwa wale watu ambao pengine walienda pale wanafahamu kwamba vigezo ambavyo tunashindanishwa kuhusiana na masuala ya tuzo ni 1 2 3. Ina maana nisipokuwa kwenye kigezo fulani hivi, ina maana sitochukua. Hivyo au ulikuwa unajua kwamba labda pengine kwa video bora pengine inaweza ikawa ni wanaangalia idadi mfano ya K50 hivyo ndo unashinda, au ilikuwa iko vipi?
Sijui. Na
Kwa ulikuwa hujui vigezo ili mtu ashinde?
sijawahi kukaa na wao hivi tu tuongee kuhusu tuzo. Kwanza hata mimi kupeleka kazi zangu sikupeleka kazi zangu, uongozi ndio ulipeleka kazi zangu. Kwa hiyo ukija kuniambia kwamba watu tulikuwa tunaangalia views, usi utoto mzee wangu. Sawa, hii interview leo tunafanya interview na wewe. Sawa, ikaenda kuangalia na watu 200. Ukaenda kufanya tu interview na mtu ambaye amekosa akili, mweu fulani huko K30. Kwa hiyo yule vile ni maarufu kuliko Nyago? Jibu ni hapana. Unaona hivyo vitu tofauti tofauti hapo. Ndio pale wanapoangalia hata watangazaji. Yaani mtangazaji mtu ambaye yuko serious, yuko kwenye entertainment, ameingia ndani kabisa entertainment. Umsikilie, yani wewe huna hata habari naye. Unaangalia watu ambao wao wanaenda kuchukua vichaa huko, wanafanya nao nini na nini. Yaani hauna hata maana entertainment ni nini. Kwa sababu ule kichaa ukimpatia ule mtangazaji aliyemhoji tunzo, yeye kichaa hamjui. Ila sisi tunamjua fulani ndo anafanya entertainment vizuri. Fulani, yani kuna vitu vingine anafanya fanya kwa sababu ndio maana nakwambia ni za ubinafsi. Kwa sababu kwanza yeye Amos alikuwa mtangazaji. Hawezi kukupa yeye tunzo mzee wangu. Anajua nikimpa huyu dogo atakuwa na atavinda mabega na nini. Kwa hiyo hivyo vitu yeye anavielewa, ndio maana unakuta akimpa mtu tunzo anaangalia, tusimpe huyu. Tukafariji kale kadogo pale. Unaona vitu wanavyofanya. Kwa hiyo mambo yao, kwa sisi tushaelewa sasa. Unajua zamani tulikuwa tuelewi kwa sababu gani yeye alikuwa anajivika kwamba yeye ndo anabeba mziki wa hapa kwetu. Yeye ndo kiongozi wa hapa. Amos sio kiongozi wa mziki wa hapa. Amos dada kwenye alikokosa ni kule kwenye mambo ya mpira ndo angekuwa kiongozi, angeshinda kule sawa. Huko kwetu bado hatuja kumpigia kura Amos sisi.
Kule alidai angeshinda, kule angeachana na mambo ya sanaa.
Kwenye sanaa yuko sehemu gani? Niambie Amos yuko sehemu gani? Yeye ni nani kwenye sanaa? Mwenyekiti wa tuseme mwenyekiti wa nini? Wa vijana. Yaani sisi hili ni kwa mwenyekiti wa vijana tu. Sio mwenyekiti tu wa sanaa, ni mwenyekiti wa vijana. Ambaye ndio youth center pale, ndio mwenyekiti wa vijana ni councillor kaa pale. Ndio mwenyekiti wa vijana. Sasa yeye ni nani? Yeye ni nani, mwenyekiti wa nini? Hatumjui. Sasa ni mtu tu ambaye tu amejiunga tu bana na nini. Na inamwambia mimi yani mimi sitaki ile yani mtu nipindisha kwa sababu nilikuwa namfumbia macho na mkali yake naona hata anaweza kajirekebisha. Kaya kusuka tena mtu anagombea vitu vya mpira. Sasa kama ulikuwa mwenyekiti wa vijana ambao wewe una nafasi yako tofauti na vya mpira, wao umeenda kugombea kule. So hauna nafasi ndio maana unaenda kugombea kule. Ina maana yeye pale kwetu hana nafasi. Lakini sasa yeye anajiwekaga sasa. Anaenda pale kwa sababu ana connection na kansela. Sasa kansela hapa tu hao vijana tuwaite leo, tufanye nao hivi na hivi na hivi na hivi. Kansela naye kwa sababu ni mzungu ndio na anakubali. Unaona, kwa sababu ni rafiki yangu tumetoka mbali na anakubali. Lakini Amos uongozi wako ulishaga kitambo huko.
Neno moja basi kwa mashabiki wa Kirui Bisoshi kwa ujumla kuhusiana labda na kazi, tuzungumzie kazi hivyo, yani plani zipo vipi?
Kwenye kazi Janja anakuja na magoma mengi, ana ngoma ameshikisha mimi ishatoka reply, video ya reply inakuja, visualizer inakuja, Zoo na Janja tena na kazi, Bobu na Janja, kazi ni nyingi. Kwa hiyo kikubwa tu mashabiki wa Kirui wajiandae, mwaka huu wataenjoy sana. Mpaka tutakapofungua mwaka tena mangoma ni mengi. Kuna ngoma mpaka ya Kirui Bisoshi wenyewe inakuja, kwa hiyo wajiandae tu kuenjoy.
Taarifa za chini chini zinasema kwamba kufanya kazi na msanii wa Kirui kidogo inabidi mtu ajipange kwa kiasi fulani hivi cha pesa. Dau zimeongezeka
Mimi nazo ndo dau zimeongezeka. Wengine bado kwenye zile dau.
kwa kukadirisha, labda mfano kwa upande wa Zuu. Maana najua kwa upande wako huwezi kaongea.
Zuko kwenye 350.
Hiyo haipungui, wewe msanii wa aina gani, wa juu, wa chini, wa katikati?
Yaani wewe Zuu 350 umtoi Zuu. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi da siwezi kuongea kwa sababu wewe niwezi.
Na wasanii wote wanaruhusiwa kufanya naye kazi au labda kuna mipaka ya wasanii fulani ambao?
Yoyote sema tu nikikuona interview yako na unachamba chamba sana, lazima nikubanie. Kama Kizo alikuja sana nikama Yeyushu ana shukrani mbane, hakuna kufanya kazi. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye una shukrani uelewi, yani unaona watu wa samani ukishapenda sasa kufanya jambo lako. Lakini watu wakiwa na wako wanafanya kazi, wamefanya ngoma kubwa, wanakaa wanaponda ponda watu bila maelezo, yani unakaa tu unaropoka. Ufanye kazi na Zuu. Hata mimi ufanye kazi na mimi.
Kwa kumalizia, Kitendo cha wewe kupanda stejini na Diki kimeleta picha nyingine ambayo pengine kuna watu waliichukulia kwa tofauti, kwa kufurahi, kuna wale wengine ambao kama mbona kama kidogo ni kama ukaribu ndio umeanza tena. Tutegemee labda kukuona na Diki mnafanya kitu chengine ambacho pengine kitakuja kuchukua tuzo.
Tutokeaga.
Kwa nini?
Aishaga likoroga Diki.
Na kwa nini pale sasa ulipanda stejini mfano?
Ile ngoma mimi nilimpatiaga kwa bure, tukafanya kwa bure ile ngoma ile. Ile ngoma ile ya Mbembe, kwa sababu alikuwa ameleta kazi hizi mbili Diki. Kazi ya kwanza tukafanya, akaiona sio kali, akaleta ile Mbembe, nikamwambia nitafanya kwa bure. Tukafanya. Nikambless, lakini alileta mdomo sana, akawa anaongea vitu vingi sana. Sababu mtu nimembless mpaka kulifika muda alikuwa perform Mbembe. Mbembe ikipigwa sehemu ana mute, wakati ndo ngoma iliyomleta mtaani. Kaona kumbe watu hawana shukrani, fresh.
Lakini umepanda stejini pale tukaona picha kwamba watu wamepatana.
Stejini nilipanda kwa sababu aliyeniita pale stejini alikuwa ni mke wa Amos. Wa yeye tena kiongozi wenu yule. Kwa sababu mimi sio kiongozi wangu. Alimuita pale. Kwa hiyo sasa ngoja tu nimheshimu tu nikaenda pale. Na tena Mbembe ni tunzo ambayo inanihusu. Mimi nilicheza part kubwa sana kwenye video kwa sababu ukiona kivutio cha video alikuwa ni mimi. Huwezi kuleta kivutio cha video mtu amesimama kama anaimba kwaya mzee. Kwa hiyo kivutio kikubwa sana kwenye video alikuwa ni mimi.
Sawa bana, nafikiri utakuwa umeshazungumza kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Hii hapa ni Ga Power TV. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Bye bye.
Ga Power TV. Burudika nasi.